Baba amenyosha maelezo na kuweka wazi kuwa Kajala na Paula Kajala wamekamatwa na jeshi la polisi, na hii imetokea baada ya kuonyesha video ambazo zimekuwa zikimuonyesha Paula Kajala pamoja na mama yake ambaye ni Kajala Frida wakiwa kama wametiwa mbaloni hivi na jeshi la polisi. Kwa hiyo mambo yakawa ni mengi sana kupitia mitandao ya kijamii baada ya video hili pale kuonekana, lakini mwisho wa siku video hii imesambaa sana kupitia mitandao ya kijamii. Kama hujabahatika kuitazama bana, mambo yamekuwa ni mengi sana kupitia mitandao ya kijamii baada ya kuonekana kabisa video ikimuonyesha Paula Kajala pamoja na Kajala Masanja wakiwa kama naingia katika ndinga fulani hivi ya jeshi la polisi, na mambo yakawa ni mengi sana. Kila mtu akawa anajiuliza la kwake, kipi ambacho kinaendelea katika hizi mambo, yani kati ya Paula Kajala pamoja na Kajala Masanja, kwa nini ambacho amekifanya mpaka ikapelekea jeshi la polisi kuatia mbaroni. Lakini mwisho wa siku kile ambacho amekizungumza H Baba kupitia IG yake inaonyesha kwamba wazi kabisa zile video ambazo alikuwa amezivujisha mtu mzima Vanny Boy, basi ndizo ambazo zimewafanya Paula Kajala pamoja na Kajala Masanja kutiwa hatiani na jeshi la polisi kwa tuhuma za kuvujisha picha za utupu. Kwa hiyo mambo ni mengi sana kupitia mitandao ya kijamii, lakini hii imeonyeshwa wazi kabisa na mtu wa karibu kabisa na Harmonize, namzungumzia H Baba, miongoni mwa wasanii wa muziki wa Bongo Flava ambao waliwahi kuweka heshima kubwa sana katika muziki wa Bongo Flava. Na kama unavyojua bana, muziki wa Bongo Flava bana umetokea mbali. Kuna washikaji ambao walichonga barabara, alafu sasa hivi kuna washikaji ambao wanapita kirahisi. Washikaji ambao walichonga barabara basi ni wakina H Baba huko, miongoni mwa washikaji ambao walifanya vitu vingi sana, maajabu makubwa sana katika muziki wa Bongo Flava. Kwa hiyo jamaa bana akanyosha maelezo kupitia kurasa wake wa Instagram kusema kwamba Kajala Masanja pamoja na Paula Kajala wamekamatwa na jeshi la polisi, na hii ikapelekea kuweka gumzo kubwa sana kupitia mitandao ya kijamii, yani watu wakawa wanazungumza mambo mengi sana. Na kama unavyofahamu bana, kwa siku hizi mbili za nyuma Kajala Masanja pamoja na Paula Kajala walisema kwamba watakaa kule Dubai zaidi ya mwezi mmoja, lakini ikaja pia kuonekana video ambayo ilikuwa imetrend kinoma noma kuonyesha kwamba Kajala Masanja pamoja na Paula Kajala wamevaa kama baibui fulani hivyo, alafu wamerudi Bongo, yani kimya kimya. Sijajua kulikuwa kuna nini ambacho kiliwafanya karudi kimya kimya, lakini kwa mujibu wa kurungu wazuli wazuli wakasema kwamba hapa basi kile ambacho kimetokea baada ya kuonekana kabisa basi wana makosa, basi jeshi la polisi likaamua kuwatumia message wafike nchini Tanzania kwa ajili ya mahojiano. Kwa hiyo mpaka sasa hivi bana, inaonekana kabisa Kajala Masanja na Paula Kajala wapo hatiani katika jeshi la polisi, lakini mpaka sasa hivi hakuna ripoti ambazo zimewekwa wazi kusema kwamba wameshikiliwa katika kituo gani na nini na nini na nini na nini na nini. Lakini mwisho wa siku bana, ngoja nikusogezee kile ambacho amekiandika mtu mzima H Baba kupitia akaunti yake ya Instagram. Ameandika kama hivi: tayari huko wamekamatwa K na P. Jamani jamani, Ray umewasababishia wenzio matatizo na posti zako, ila mngeyamaliza sio poa. Hili sipendi matatizo, pia tusiombeane matatizo, usiombe yakakukuta, funikeni kombe. Hiki ndicho ambacho amekiandika mtu mzima H Baba kupitia akaunti yake ya Instagram, na mambo yakawa ni mengi sana kuonesha kabisa basi huyu ambaye alikuwa shemeji yake, namzungumzia Kajala Masanja, lakini pia alikuwa kama mwanaye, namzungumzia Paula Kajala, wamekamatwa na jeshi la polisi. Lakini pia miongoni mwa kitu ambacho kilisababisha mpaka watu hawa wakatiwa hatiani na jeshi la polisi ni kutokana na zile video ambazo zilikuwa zimevujishwa na mtu mzima Vanny Boy, zikimuonyesha mtu mzima Harmonize yuko utupu na nini na nini. Kwa hiyo mambo yakawa ni mengi sana kupitia mitandao ya kijamii, na mambo mpaka sasa hivi bana anapoelekea huku anaelekea pabaya kinoma noma, na hii inaweza kawa ni mbaya sana kwa Kajala Masanja pamoja na Paula Kajala. Na kama unavyojua bwana, umri wa kwake Paula Kajala ni umri mdogo kinoma noma, hauhitajiki kukutana na maswaibu haya ambayo anakutana nayo, kwa sababu mambo yamekuwa ni mengi sana. Na mara ya kwanza kabisa aliumizwa na Vanny Boy kwa kuvujishiwa video yake ile ambayo ilikuwa inaonekana yuko na Vanny Boy tarehe 14 ya mwezi wa pili mwaka 2021. Lakini hii ya mara ya pili baada ya baba yake ambaye ni Harmonize kumtaka katika mahusiano ya kimapenzi, akaamua basi kutumia mbinu nyingine ambayo labda anaweza kujiokoa, na zile video ambazo labda alijaribu labda kumtumia mtu mzima Vanny Boy ndio hizi ambazo zinawatia hatiani sasa hivi. Kwa hiyo mambo ni mengi sana ambayo yanatokea katika maisha ya binadamu kila siku, lakini kuna kitu ambacho cha kujifunza hapa kwenye sakata zima kati ya Paula Kajala pamoja na Kajala Masanja, hususan na Harmonize pia ukimuunganisha na Vanny Boy. Kuna kitu ambacho unaweza kujifunza. So right now ni dondoshie comment yako kwa kile ambacho umekitazama na kukisikiliza kupitia KIM Media, alafu inakuwa ni nzuri tamsafi OG. Kwa mara nyingine tena again nakukumbusha kwamba usisahau kusubscribe, kulike na kucomment kupitia KIM Media, lakini pale ambapo utakuwa umesubscribe gusa alama ya kengele hapo chini, si ndio? Alafu Ili uwe wa kwanza kabisa kutazama matukio yote makali ambayo yatakuwa na happen kupitia 255 TZ, tunakusogezea kupitia KIM Media, alafu inakuwa exclusive kabisa. Wewe unapata time nzuri ya kuenjoy na kuburudika, si ndio? Lakini pale ambapo utakuwa una enjoy na kuburudika, usisahau kushare kile ambacho unatazama kwa washikaji zako, yani ndugu jamaa pamoja na marafiki. Alafu inakuwa ni nzuri Tamsafi OG. Always ni nzuri Tamsafi OG. Asante sana kwa timu yako nzuri na kipekee kupitia KIM Media. Mimi naitwa Otman Rogers. Asante kwa timu nzima KIM Media. Asante na kwa heri kwa sasa.